Basi tutashirikiana maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 9 katika utatu na watangulia kusoma. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yakobo nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Haleluya, haleluya. Wakati nasoma habari hii, kichwa cha somo nikakipa kuaminiwa na Mungu. Maana tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini aliondoka na hawa watatu, akaenda nao juu mlimani. Ina maana aliwaamini sana, akajua hawa hata atakapoenda watakayoyaona atakayowaambia hawatakuja kutangaza mpaka wakati ule nitakaowaruhusu mimi kusema. Haleluya. Sio kwamba wale walikuwa waamini, lakini kulikuwa kuna viwango tofauti tofauti. Na ndio maana hata ukiangalia mahali pengine tena alipoenda kuomba, alienda nao tena hawa, alikuwa anawagawa. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa anawaamini, alikuwa anawaamini hawa. Kwa hiyo ndio maana nikakipa kichwa kuaminiwa na Mungu. Maana tunajua maana ya uaminifu. Uaminifu ni ile tabia njema mtu anayokuwa nayo, kiasi kwamba hata mtu anaweza akakuamini kukuachia ofisi, kukuachia pesa, kukuachia kitu chochote, kwa sababu anajua atakikuta kiko salama. Maana anakuwa hana mashaka na wewe, hana hofu, kwa sababu anajua kiko mahali salama. Huyu mtu ninamwamini. Ndivyo hivyo katika maisha yetu ya Kikristo ya kiroho. Mungu anatamani sana kutuamini sisi, lakini sisi tunauvunja uaminifu wake kwetu. Tunauvunja uaminifu wetu, uaminifu kwake Mungu, kwa sababu kuna mahali Mungu anatuvusha, anataka tuendelee kusimama katika hilo, lakini kuna wakati tunajiinua, tunajiona ni sisi, tunajiona ni nguvu zetu, tunajiona kwa akili zetu sisi ndio tumefika hapa, tunasahau kwamba ni Mungu. Kwa hiyo unaona kuna mwingine amepata makubwa, lakini baadaye anakuja kushuka mpaka chini. Tukiwa watumishi wa Mungu, yaliyo kwetu tunayapa asilimia zote, lakini ya Mungu tunajawa na manung'uniko na malalamiko. Hatuna muda wa kuja kumtafakari Mungu, hatuna muda wa kujitoa kwa Mungu. Na wakati huo tunaitwa mabosi, wakati huo tuna afya njema, wakati huo tuna maisha mazuri, lakini kujitoa kwa kazi ya Mungu inafika mahali hata tu mwingine kuja kufagia kanisani kwake ni kazi. Tukisema michango, ile kanisa lina michango, unaona kabisa mtu amebadilika. Lakini kuna mahali tunataka tuaminiwe na wale watu, tunataka tuonekane na wale watu. Haushindi hata kusema unatoa milioni 10 bila kushurutishwa, na unatoa. Mfano halisi kwenye kazi zetu, tunapokea mshahara lakini hatuleti fungu la kumi kwa uaminifu, fungu la kumi kwa Mungu ambaye ametupa hayo yote. Kama Mungu anatuangalia mambo mengine makubwa, anaona kwa hiki kidogo anashindwa kuwa uaminifu. Je, nikimwongezea kikubwa ataweza? Nikimweka mahali hapa fulani atanikumbuka? Na kuna mwingine anamtafuta Mungu kwa sababu ana uhitaji wa kitu fulani. Kuna mwingine Haleluya. Ndio maana tunaona kuna wakati mwingine Mungu anaamua kuamini wenye dhambi, maana anajua akimwamini huyu akitaka kusudi lake litimie kwa huyo linatimia. Hivyo kwa yule ambaye anajua huyu ni mtakatifu, ni mtu wangu, japo watu waliona yule ni mwenye dhambi, lakini Mungu alimwamini, akaona huyu atawapokea watu wangu na atawaficha hapo, kusudi langu litatimia kupitia huyu kahaba. Walikuwa hawapo watakatifu, si walikuwepo? Walikuwepo, lakini Mungu alimwamini yule. Ndio maana kuna wakati Mungu anatuacha, anaamua kuwatumia wengine. Lazima upite katika michakato. Mungu hakuamini tu hivi, lazima upite hatua kwa hatua. Cha kwanza, Mungu ataangalia imani yako. Haleluya. Napendaga kujifunza sana ninapomwangalia Ibrahim. Ameishi miaka mingi hana mtoto, mpaka amefikia hatua ya uzee, lakini Mungu alikuwa anamwahidi kwamba nitakupa mtoto atakayetoka kwenye tumbo la mkeo Sara, ndiye atakayekuwa mrithi wako. Lakini yeye akaendelea na hiyo imani, japo ilifikia hatua kibinadamu alikata tamaa, akaona hapa hapana, hizi ni ndoto. Na Mungu alikuwa anaendelea kuangalia imani ya Ibrahim. Lakini baada ya kumpa mtoto, Mungu aliamua kumjaribu ili azidi kumwamini Ibrahim. Alipopata mtoto, Mungu anamwambia nahitaji mtoto, unitoe sadaka. Utampeleka? Hauwezi kumpeleka. Utaona Mungu anataka kuniambia nini? Lakini kumbe Mungu anaweza kawa anakupima ili akuongezee, ili akuzidishie, aangalie uvumilivu wako kwake. Utaendelea kumpenda, utaendelea kumtegemea, utaendelea kumtumainia, ili ajivunie wewe, aendelee kukuamini kwa viwango vingine. Lakini tunaona Ibrahimu hakusita hayo, akamchukua mtoto wake na kwenda kutaka kumtoa sadaka. Mungu alikuwa anamjaribu, aliangalia imani, aliangalia unyenyekevu wake kwake, aliangalia kujitoa kwake. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameshaandaa sadaka nyingine, lakini alikuwa anampitisha kwenye kipimo kidogo tu. Mtu mwingine Ayubu, kwenye sehemu ya uvumilivu. Ayubu amepita katika mapito magumu, amepoteza kila kitu mpaka familia, lakini kumbe Mungu anaangalia uvumilivu wake na alikuwa anamwamini Ayubu. Ndio maana hata alikuwa anajinadi kwa shetani kwamba umeona mtumishi wangu Ayubu, japo shetani anasema kwa kweli umewekea ulinzi, jaribu kutoa uone kama hata kuacha, lakini Mungu alikuwa hana mashaka na Ayubu kwa sababu alikuwa anamwamini. Hata nikimwondolea haya bado Ayubu atasimama na mimi, Ayubu hataacha kunipenda, ataendelea kunipenda pasipo kuangalia kitu chochote, lakini bado alisimama na mimi. Yeye alikaza kumpenda Mungu. Kwa tunapopita katikati ya gumu lolote, tujue kuna wakati Mungu anampima imani zetu na kuangalia uvumilivu wetu kwake ili atuamini zaidi na zaidi. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo Mungu anaendelea kukuandaa. Yamkini utakuwa na huduma ya kuombea watu na kuponya, lakini Mungu lazima akufikishe katika magonjwa ili aweze kukuamini kwamba ulimvumilia yeye, ulitegemea yeye na akakuponya. Kwa hiyo una uwezo wa kusimama kwa ujasiri na kuombea watu, kwa sababu kwa kila hatua Mungu anakupitisha afya, uchumi. Mahali pengine Mungu anakupitisha kwenye ugumu wa maisha, lakini baadaye Mungu anaamua kukujaribu, anakupa kidogo, hicho kidogo mwingine kiburi kinainuka. Sio yule ambaye alikuwa analia usiku na mchana akimwambia Mungu, nipe, ukinipa utaona nitakavyokutolea, nitakuwa mwaminifu kwako. Si ndivyo katika maombi? Mungu nipe tu, nipe, nijaribu, nipe. Anakupa kweli, lakini unaacha, hausimami. Na mara nyingine tunajikuta tunawaamini wanadamu. Mwanadamu yuko siku atasema uliomwambia. Ni heri ukajenga imani yako kwa Mungu ambaye yeye ukimwambia jambo lako linabaki kuwa la kwake. Anakutia moyo, atakushauri utakaposoma neno lake, utajengeka kiimani na utazidi kuwa mwaminifu kwake, na Mungu atakuwa na wewe katika hatua yoyote na katika jambo lolote unalopitia. Maana yeye anao uzima wa milele, yeye ana majibu yetu, yeye ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Sisi wanadamu ni wa hapa tu.
Na tumejaa maneno. Hakuna mwanadamu anayemwazia mema mwenzake, hayupo. Kila siku mwanadamu anamwazia mwenzake mabaya, kila muda anatamani aone wewe umeshuka chini, yeye amepanda juu. Lakini yupo Bwana Yesu anayekuwazia mema, anayekupenda. Wanapokudharau watu, yeye anawaza kukuheshimisha. Wanapokukatia tamaa, yeye anawaza kukuinua na kukupa tumaini jipya. Waliokudharau Bwana Yesu anakuinua. Angalie hali yako, angalie watu wamekudharau, angalie watu wamekutenga, angalie hicho unapomwendea yeye kwake ni wa thamani. Anakuona wewe una thamani, anakupenda, anakukumbatia. Kikubwa tu ni kuendelea kuvumilia hayo unayopitia na kumpenda Mungu na kuendelea kumtazama yeye katika kila hatua, katika kila hali. Kwa tujenge uaminifu wetu na Mungu, na tutamani Mungu atuamini sisi kama tunavyoaminiwa na wazazi, kama tunavyoaminiwa na viongozi wetu kazini, kama tunavyoaminiwa na watu tofauti tofauti. Ndivyo hivyo na sisi tujenge uaminifu wetu kwa Mungu ili Mungu aendelee kutuamini sisi, pasipo kuangalia watu wanakusemaje, pasipo kuangalia jamii itanionaje. Wewe mwangalie tu Yesu. Tukiangalia wale watumishi wa Mungu kina Danieli, pamoja na jitihada zake zote na nafasi aliyokuwa nayo, hakuacha kumtafuta Mungu. Alimpenda kwa sababu alikuwa anamjua kwamba ni Mungu anayeweza kuniokoa katika kitu. Na japo akapitishwa katika magumu ya kutumbukizwa katika tundu la simba, tunaona Mungu alimuokoa kwa sababu alikuwa anamwamini anayemuomba atamuokoa. Kwa hiyo hivyo hivyo sisi Wakristo tunatakiwa tumjue tuliye naye. Yeye ni mwenye nguvu, hazuiliki na kitu chochote. Imani yetu tuirudi kwake ili aweze kutuamini katika hatua nyingine. Kwa hiyo hata katika hapa tunaona aliwapenda hawa wanafunzi wake na aliwaambia wasiyaseme wale walioyaona huko. Kwa hivyo hivyo katika mambo yetu, katika mipango yetu, jambo lolote ulilonalo wewe peleke tu kwa Mungu. Usiangalie mwanadamu kwamba anaweza kukusaidia au mwanadamu anaweza ukamwamini asilimia zote mia. Hakuna, lakini yupo Mungu. Ukimweleza jambo lako linabaki kuwa na wewe na yeye, hakuna mwingine. Tuwe majasiri kumpenda Mungu, tusiyumbishwe na imani nyingine, tusiyumbishwe kwa kuhangaika kutafuta huku na huku kwamba huku Mungu yupo, huku Mungu hayupo. Mungu yupo mahali popote. Kikubwa anaangalia uvumilivu wako na kumpenda yeye ili aweze kukutumia. Hauwezi ukaenda tu jinsi unavyotaka wewe Mungu akutendee. Hapana. Ndio maana kila hatua kuna utaratibu wake, lakini ukijinyenyekeza kwake, na ndio maana akasema anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Kwa nini alisema hivi? Kwa kama umtafuti kwa bidii Mungu ataonekana kwako? Hawezi kuonekana. Na sio kwamba Mungu anakuwa yuko mbali, Mungu yuko karibu sana. Hasa unapopita kwenye changamoto, jamani, Mungu yupo karibu sana. Kwa hiyo unapopitishwa katika jambo lolote, wewe mwangalie Mungu. Maana hata leo utakapokutana na mtu mwenye changamoto, ni rahisi kumtia moyo, kwa sababu mjua Mungu alikuwa ananiandaa katika hili ili nikutane na mtu wa kumjenga kiimani, ili aweze kusimama na kumtegemea Mungu. Yamkini mwingine unapitia kwenye ndoa, sio kwamba Mungu haoni changamoto ulionayo, anaiona, lakini pengine kumbe Mungu anakuandaa upite katika hayo, alafu baadaye wewe uwe mwalimu kwa wengine. Lakini wengine sasa tunachokifanya, wavivu wa kuomba, wepesi wa kulalamika. Si mimi Mungu, ndoa yangu. Na baada ya hapo sasa unaanza kuhangaika. Leo utaenda kwa mtumishi huku, kesho utaenda huko. Leo utaambiwa kuna mtumishi katoka hapo, tulisikia kuna kiboko ya wachawi, pengine unaweza ukaenda kupeleka matatizo yako ukijua yataisha. Kuna wengine tunakimbilia kwenda kwenye mafuta, si ndivyo? Tunategemea hayo mafuta. Wengine tunalala na hayo mafuta kitandani, hatuombi, tunajua hayo mafuta yatanilinda, si ndivyo? Wengine sijui chumvi, wengine vitu gani, hivyo vyote tunavifanya na tunaviabudu, lakini hatupati chochote. Wangapi wanatumia hayo na bado wanaumwa? Wanaumwa na wanateseka. Lakini ukienda kwa Mungu, ukimwamini yeye, Na yeye atakuamini. Hayo unayoyapitia kwa Mungu ni madogo. Maana anasema yeye ni mfinyanzi, anakufinyanga tena, hata kama umekongoroka, umechakaa, lakini yeye anakufinyanga tena. Lakini na uhakika na huyu Mungu, wala sina mashaka naye. Na wakati unapitia shida, kuna sauti nyingi utazisikia, kuna sauti nyingi utazisikia. Usiposimama na Mungu, imani yako inatetereka, imani yako inayumba. Kuna wakati wa karibu yako wanakushauri mambo ya kufanya, watakushauri, watakwambia mambo mengine mabaya, lakini kwa kuwa unamwangalia huyu Yesu peke yake, yeye atakusaidia. Ile tu sauti ikwambie kitu gani kikutenge na upendo wa Mungu. Ni dhiki, ni hicho kijaribu unachopitia kikutenge na upendo wa Mungu? Ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, ghafla urudi nyuma kwa ajili ya hicho unachokipitia. Hapo unatakiwa ukaze kumtenda nini? Unataka kuaminiwa na Mungu katika hayo unayoyapitia. Mungu anajivunia wewe ili aweze kukuamini na kukuinua zaidi. Kila mtu Mungu anampitisha kwa kuangalia imani yake na misuli yake. Mungu anaweza kukupa jaribu wakati anajua ile wewe huwezi, anakupa lile ambalo wewe ulingana nalo. Tusimame na Mungu, tusiwe wavivu wapendwa. Tupo katika ulimwengu mwingine kabisa. Tusipende kuombewa, bali tupende kujiombea, tupende kusimama kwa miguu yetu. Mungu yuko popote, unapomwita anashuka. Ndio maana akasema yeye ni Mungu wa wote ulimwengu. Yeyote anayemwita Mungu anamuitikia, anamjibu kwa kadri ya juhudi na bidii zake. Mungu anaangalia bidii pia. Mungu anaangalia imani yako. Mungu anaangalia uvumilivu wako. Mungu anakuangalia kwa kiwango kingine. Tusiwe ni watu haraka, tusipondwe na miujiza ya papo kwa papo. Haleluya! Miujiza ya mara kwa mara ile inapokea, si ndivyo tunavyotaka? Na mara nyingi Wakristo tunakuwa tunasema wachungaji wetu hatuna upako, si ndivyo mnavyosema? Ibada ile iwe poa, yaani haina upako. Twende kwa Mwamposa Bwana, twende kwa Wasukuye Bwana, tunaenda, si ndivyo? Tunapenda kuambiwa pokea gari yako, pokea nyumba yako, pokea. Lakini tunaowafundisha neno ili uweze kusimama, na tuona wabaya, wakati sisi tunakupa maarifa. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio linatujenga. Neno la Mungu linalotuongoza. Kama hauna neno la Mungu, wewe ni kipofu. Japo wewe unajiona unaona, lakini wewe ni kipofu unayetembea, kwa sababu neno la Mungu ndio litakalokuwezesha kwa kila kitu, na hata majaribu yanapokuja unayashinda kwa sababu ya hilo neno. Ndio maana tunaambiwa maneno ya Mungu yajae kwa wingi ndani yetu. Hata Yesu shetani alipomfuata kumjaribu, walikuwa wanajibishana kwa maneno. Ndio maana leo sisi tunadanganywa kwa sababu hatuna neno. Mungu alipokuumba alikuamini, akakupa katika hiyo nafasi, amekuamini, amekuweka hivyo ulivyo, amekuamini. Kwa hiyo wewe imarisha uhusiano wako na Mungu, jenga mahusiano yako na Mungu, tafuta Mungu akuamini katika kila hatua. Niombe kanisa tusimame.